Inaelezwa kwamba matumizi ya miswaki asili inayotengenezwa kwa matawi ya miti imetajwa kuwa na usalama zaidi ikilinganishwa na matumizi ya miswaki ya plastiki. Mzee mmoja wa Kimasai Alphonse Molel amesema ni miaka 30 sasa amekuwa akitumia miswaki ya miti. Tupate simulizi hiyo na mwandishi wetu Sechelela Kongola kutokea huko Arusha.
Unakumbuka miswaki ya asili? Miswaki ya asili ilikuwa inatumika enzi za mababu zetu, na sisi wakati tunakuwa tulikuta miswaki hii, lakini ni adimu sana kupatikana.
Baadhi ya watumiaji wa miswaki ya asili wanazungumziaje miswaki hiyo?
Ubora wa mswaki wa porini ni nzuri sana kwa sababu mimi niliuguaga na meno sana kipindi cha nyuma. Nilikuwa natumia hii mswaki ya dukani. Nikaja kugundua kwamba hii mswaki ndio inanisababishia niugue na meno. Nikaja kustopisha mwaka 2016. Nikawa natumia hii ya miti. Katika kutumia hiyo ya miti, huu ni mwaka wa 4 sijawahi kupata shida ya meno tena. Mpaka na sasa hivi tunavyoongea hapa sina shida ya meno kabisa.
Miti ya asili, mswaki ni mswaki mzuri sana, lakini kwa sasa hivi vijana wa sasa hivi hawajui, wanapenda sana kukimbilia katika mswaki wa plastiki hii anayouza dukani. Lakini mimi nawashauri kwamba miswaki ya asili hawajaribu kuitumia, ni nzuri sana kwa sababu ukitumia katika kusagia asubuhi inatoa uchafu wote mdomoni.
Mzee kutoka jamii ya kifugaji Alphonse Molel amesema wanatumia miswaki hiyo kutokana na uimara wake.
Inaitwa Eremiti, ni mswaki wa meno na ina dawa ndani yake. Ukitumia mbichi, ukitafuna kibichi, unasikia ganzi huku, ile vijidudu yote iliyoko kwenye meno zinatoka na inatoa uchafu. Pia ni dawa misisi yake.
Wauzaji nao wamesema wamekuwa wakiuza miswaki kutokana na kuwepo soko la uhakika.
Wananunua miswaki wanazipenda sana. Watu wa makamu tu kuanzia miaka 40 kuendelea wanazifahamu ubora wa hii mswaki. Unaweza ukauza 10. Watu wanazipenda sana hizi kuliko zile za kawaida, zile special za plastiki, wanazipenda hizi sana.
Vijana wa sasa wanashauriwa.
Waache kutumia hiyo miswaki maspeshoni, watumie miti hii, ndio meno itadumu sana ukitumia hii.
Ni ngumu, lakini ngoja nijitahidi, kwa sababu naambiwa kwamba ndani yake kuna dawa na meno yanakuwa imara zaidi. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, Arusha.